Na muda umefika wa kutafutana kwamba katika ligi kuu ya soka la Tanzania msimu huu 2022 2023 ni nani atatwaa kiatu katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, ni nani atautoa ubingwa wa kiatu? Je, ni nani huyo? Tunakumbuka mara ya mwisho Fiston Kalala Mayele alipitwa na George Mpole magoli aliyokuwa ameshinda. Hatimaye George Mpole akachukua kiatu baada ya kumzidi Fiston Kalala Mayele, kwa alimzidi magoli, hatimaye kiatu hiki akakichukua George Mpole, Fiston Kalala Mayele hakukichukua. Lakini tena katika msimu huu Saido Ntibazonkiza ndo hivyo amekuja moto, ni baada ya kuadhibu Polisi Tanzania kichapo cha goli 5 na hatimaye Saido Ntibazonkiza mpaka sasa katika ligi kuu ya soka la Tanzania anakuwa na jumla ya magoli 15 huku Fiston Kalala Mayele akiwa na jumla ya magoli 16. Je, itakuwaje sasa? Kabla sijakujuza kiundani zaidi itakuwaje, nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Kama ni mpya tu katika channel yetu hii, kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na habari kubwa tukipanda siku ya leo ni kuhusiana na mbio kabisa za kuwania kiatu bora, kiatu cha msimu huu 2022 2023 kati ya Fiston Kalala Mayele na Saido Ntibazonkiza, ni nani atatoa kiatu katika msimu huu? Ni nani atakitoa kiatu hicho? Maana mpaka sasa Saido Ntibazonkiza ana jumla ya magoli 15, lakini Fiston Kalala Mayele ana jumla ya magoli 16. Kwa hiyo Saido amebakiza goli moja tu aweze kumfikia Fiston Kalala Mayele. Je, ni nani katika msimu huu atatoa kiatu katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania? Tunakumbuka mara ya mwisho msimu uliopita Fiston Kalala Mayele uwezo wa kukitoa kiatu hiki alikuwepo nao, uwezo alikuwepo nao, lakini alikuja akazidiwa kidogo magoli, alizidiwa na George Mpole. Hatimaye hii ikawa ndo sababu ya kupelekea George Mpole aweze kupata kiatu hiki, lakini Fiston Kalala Mayele yeye akawa amekikosa. Na mpaka sasa Fiston Kalala Mayele ana jumla ya magoli 16, yeye akiwa ndo kinara katika ligi kuu ya soka la Tanzania anayeongoza kuwa na magoli mengi. Lakini sasa Saido Ntibazonkiza amekuja kwa hasira na amekuja moto, ni baada ya kuadhibu Polisi Tanzania kichapo cha goli 5. Maana mwanzo Saido alikuwa na mabao jumla ya 10, lakini sasa baada ya kuwafunga Polisi Tanzania kichapo cha goli 5 amekuja juu sana na amekuja spidi mpaka sasa ana jumla ya magoli 15 akiwa chini ya Fiston Kalala Mayele, na amebakiza tu bao moja aweze kumfikia Fiston Kalala Mayele. Na Fiston Kalala Mayele katika mechi iliyochezeka ya Young Africans dhidi ya Mbeya City, Fiston Kalala Mayele hakwenda wala hakuwepo kwenye kikosi hicho na hakucheza. Labda kama angecheza mpira basi Fiston Kalala Mayele labda angeongeza magoli, lakini sasa Fiston Kalala Mayele hakwenda Mbeya wala hakucheza mpira. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza amekuja juu sana, amefunga magoli 15, akumlazi, amefunga magoli 5 ambapo mpaka sasa inapelekea Saido kuwa na jumla magoli 15. Amefunga magoli 5 mpaka sasa anafikia hatua ya kuwa na jumla ya magoli 15. Lakini Mayele hakucheza mpira wa Young Africans dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza amebakiza goli moja tu aweze kumfikia Fiston Kalala Mayele. Je, msimu huu Fiston Kalala Mayele ataweza kukitoa kiatu kweli au atakitoa Saido Ntibazonkiza? Maana Fiston Kalala Mayele amekitoa kiatu katika upande wa kombe la shirikisho la mbingwa Afrika, ameshakwisha kukitoa kiatu. Je, kiatu itawezekana kweli kukitoa kiatu Fiston Kalala Mayele au atakipoteza, atakichukua Saido au atamwachia tu achukue Saido? Maana Saido uwezo wa kitoa kiatu hiki anao, lakini pia Fiston Kalala Mayele uwezo wa kitoa kiatu hiki anao, kwa sababu kuna mechi ambayo ya Young African itachezeka na Young African atacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo ikiwa Fiston Kalala Mayele atashinda, basi ataongeza idadi ya magoli, lakini ikiwa atashindwa, basi ataendelea kusalia na magoli hayo hayo 16. Lakini tena Simba Sport Club wana mechi ambayo ya kumalizia kabisa ambayo itakuwa ni ya mwisho, atakuwa ni Simba Sport Club dhidi ya Coastal Union. Je, Saido Ntibazonkiza atafunga goli lingine au ndo ataishia hapo? Ikiwa Saido Funga goli lingine hata mawili hivi, basi kiatu ataweza kukipata, ataweza kukitoa kiatu katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Maana mpaka sasa Saido kwa spidi aliyokuja nao ni spidi ya moto sana, na amemwacha hoi sana Fiston Kalala Mayele. Kama Mayele asipotoa kiatu tena katika msimu huu wa ligi kuu ya soka la Tanzania, basi hii itakuwa ni hatari, itakuwa ni hatari sana, maana Fiston Kalala Mayele uwezo wa kutoa kiatu anao na amebakiza. Kuna mechi ambayo Young African atacheza nayo ya mwisho kabisa, atacheza Young African dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo ikiwa Mayele atashinda mabao mengine hata moja au mawili, basi kiatu ataweza kukitwaa. Kwa hiyo Mayele nao nafasi ya kujitetea bado anayo, lakini ikiwa atafanya masiara na kucheza kistar, basi atakipoteza. Maana Saido kama atashinda mechi dhidi ya Coastal Union, ikiwa atafunga goli tena hata mawili hivi, basi kiatu ataweza kukitwaa. Kiatu hiki kinagombaniwa, Mayele achukue au achukue Saido Ntibazonkiza. Mayele naye anapenda kuchukua kiatu, sio kwamba hapendi, anapenda vizuri, kwa sababu kwake inamjengea kwanza inazidi kumwekea heshima kubwa kwa watu mbalimbali, kwa mashabiki mbalimbali na hata kwa watu wengine. Mashabiki wanazidi kufurahia kwa hiki anachokifanya. Kwa hiyo hatujui, lakini tutajua baada ya mechi Young African kucheza na Young African, baada ya kucheza na Tanzania Prisons, hapo ndo tutajua kwamba Fiston Kalala Mayele ataongeza idadi ya magoli au hataongeza. Na pia kwa upande wa Simba, baada ya Simba Sport Club kucheza na Coastal Union, tutajua je, Saido Ntibazonkiza ataongeza magoli au hataongeza. Hapo ndo tutajua kwamba ni nani atatoa kiatu katika msimu huu na nani atakipoteza. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.